Swali langu jingine ambalo ni swali la msingi sana, ni swali la msingi sana, natamani unipe mfano wa watu wawili tofauti, mtu ambaye atawekeza peke yake bila kuwa na guidelines za Alpha Capital na mtu ambaye atawekeza na guidelines za Alpha Capital. Tofauti wao unakuwa ni kitu gani?
Asante sana. Kwanza niseme utofauti utakuwa ni mkubwa sana. Utofauti ni mkubwa sana, Kwa sababu nitolee mfano tu, wewe ukienda kuwekeza let's say kwenye biashara ya kuku, hujui kuku wanafugwaje na kila kitu, muda sio mrefu tu biashara itakufa.
Okay.
Lakini ukiwa na guidance ya mtu ambaye tayari anafanya hiyo biashara na anaijua, hamwezi kufanana hata siku moja. So ningependa kwa kujibu hilo nitolee mfano. Nitolee mfano ya na mwekezaji wetu mmoja, yeye ana invest, anapendelea kuinvest kwenye bonds, ni business man. So ideally yeye akiinvest kwenye bonds ana buy bonds, alafu anafanyaje baada ya hapo? Akishapata bonds kwenye primary market, benki kuu, anaenda benki anaikopea hiyo bondi yake, alafu anaenda kupeleka kwenye biashara zake, ni mfanya biashara, which is something ambao all of us have to know kwamba it's possible. Ndio maana nasema mfanyabiashara haendi kuwekeza hela yake mwenyewe, anatumia hela ya mtu mwingine, unaona basically.
Kwa hiyo unamaanisha hapa Alpha Capital anakusaidia wewe kutransform zile savings zako kuwa investment. Una invest wapi?
Una invest kwenye capital markets.
Kwenye capital market.
Yes.
Yes, kwa maana yake kwenye capital market Alpha Capital anakusaidia kuwekeza kwenye hisa, kuwekeza kwenye bond ambayo tumesema hizo, kuna government bond lakini kuna corporate bond, si ndio? Hizo hatifungani au hatifungani za serikali, si ndio?
Yeah, yes. Actually niongezee hapo kwamba huyo mteja hiyo idea ya kufanya hivyo biashara yake tulimpa sisi. Alikuja akatuelezea hivi na hivi, akasema nataka financial advice of what to do going forward. Tukamwambia sawa. Wewe unachukua hela yako, let's say ni milioni 100 kwa mfano, unapeleka kujenga nyumba au unapeleka kujenga kununua lori au kununua whatsoever. Ikitokea biashara yako isipofanikiwa, maana yake unarudi tena step one.
Kwa hiyo Alpha Capital anaoffer investment advisory, anaoffer fund management, anaoffer portfolio management, anaoffer pia brokerage activities. Nafikiri ni jambo zuri kwa wawekezaji kupitia Alpha Capital.
Kabisa kabisa. Na hapo umesema hizo services zote hizo, kwa nini ushindwe kufanya kazi na sisi? Kwa nini ushindwe kuja kujifunza elimu ya Alpha Capital? Kuja kujifunza how fund management you can benefit, unaona, kwenye collective investment schemes. Hii advice tunatoa sisi as of now ni kitu muhimu muhimu sana because education is key. And Alpha Capital tuna timu iliyobobea sana, kianzia na CEO wetu ana hands-on experience kwenye public and private sector Tanzania kuanzia I won't say much kwa hii, lakini niseme tu we have a team with heavy experience, so karibuni sana Alpha Capital.
Okay, Gerard. Mimi kitu cha mwisho ambacho nataka tukizungumze hapa ni kitu cha makini sana. Watu wengi wanapenda kuinvest lakini wanakosa ile tunasema ni right education ambayo wanapaswa kuipata. Sasa Alpha Capital mmejipanga kupitia Capital Connect, si ndio? Lakini sasa natamani kujua nje ya Capital Connect kama Alpha Capital mnafanya nini ku transform ile art ya saving kwenda kwenye investment?
Unaweza kurudia swali lako samahani?
Okay. Kama Alpha Capital mmejipangaje? Naona mmefanya Capital Connect, jambo ambalo ni zuri kama Alpha Capital kufanya Capital Connect ili kuweza kutransform watu kutoka kwenye art ya kusave kwenda kwenye art ya kuinvest. Sasa tofauti na hizi zote mnazozifanya hapa, hizi Capital Connect, kuna vitu vingine ambavyo mnavifanya huko nyuma, background, kwa ajili ya kuwawezesha wawekezaji kutoka kwenye saving kwenda kwenye investment?
Unajua, that is a really really important question which I need to address. Tunajaribu kufanya vitu vingi sana za Alpha Capital. Tunajaribu kufanya kazi kwanza, tunaamini kwenye vijana, tunafanya kazi na vijana sana sana vijana wa chuo, sababu sisi vijana sio tu taifa la kesho, tushakuwa taifa la Taifa la leo. Kwa hiyo tunafanya kazi na vyuo tofauti tofauti, tunaelimisha, nisisitize for free.
Okay. For free.
For free.
Okay. Alpha Capital anatoa elimu kwa free, kwa bure kabisa bila malipo, si ndio? Maana yake ni elimu ya uwekezaji. Elimu ya uwekezaji mimi ninavyofahamu ni gharama zaidi. Mimi mwenyewe nilipata elimu ya uwekezaji kwa gharama. Unasoma, unafanya nini, unaenda kwenye seminar, unaulizia mambo mbalimbali, unakuwa unazilipia. Lakini Alpha Capital anatoa kwa free. Na lengo la Alpha Capital ni kuwawezesha watu mbalimbali kuelewa masuala ya uwekezaji. Umeniambia hapa sasa hivi mnapenda sana vijana ku engage kwenye haya masuala ya uwekezaji na ukaenda direct kwa wanafunzi wa chuo. Sasa mimi ninavyofahamu wanafunzi wa chuo wanapata boom. Sasa kupitia boom mnamshaurije kijana wa chuo kutoka kwenye maisha ya kutumia boom kama tu hela ya chakula ila kwenda kuitransform kuja kwenye investment?
Asante sana.
Yes.
Kwanza niseme usije ukawekeza hela ambayo una mawazo. Let me just be direct. Yaani kwenye kuwekeza you have to be calculated.
Okay.
You have to be exact, you know what you want. Si ndio? Eh?
Yes.
Kwa hiyo uje kuwekeza hela ambayo unajua ni excess of your needs. Ndio essence ya kuwekeza. Usiwekeze hela ambayo unajua ni hela yako ya kodi, usiwekeze ada yako ya shule, kwa pia kwa wanafunzi wa chuo tuweze kujua. Sasa it all depends na wewe unavyojipanga. Ukiwa na excess, unajua kama mimi vitu vyangu muhimu nimeshavimaliza.
Okay.
Then
Nilikuwa nataka nikuulize swali moja hapa. Umesema excess. Mimi ninavyofahamu art of saving, tunasema saving ni part expenditure ambazo unazitakiwa kuwa nazo wewe ndani ya mwezi kama individual.
100%. 100%.
Yes, hebu tuweke hapo sawa. Sasa mwanafunzi wa chuo anaweza kuigagawa vipi hii? Kwa sababu kama inawezekana kuwekeza kwenye soko la hisa ni rahisi, kwa sababu nafikiri ni basically ni hisa 10 tu ambazo unaweza ukakuta hazifiki 30,000.
Kianzio kabisa
Yes, kwa nafikiri wanaweza kuingia.
kabisa, 100% kuingia unaweza, na tena bora uanze kuwekeza ukiwa kijana, ili ukija baadaye ukija ukifika uzeeni tayari unakuwa a step ahead kuliko watu wanaokuzunguka. Kwa nini tuendelee kusema anasema oh, we mzazi wako hakununua kiwanja Masaki, hakufanya hivi Masaki Masaki. Sisi ndio taifa la kesho.
Yes, okay.
Opportunity imekuja, soko bado ni changa. There's more opportunities kwenye soko letu, you can make a lot of money. Nitolee mfano tu kwa baadhi ya makampuni, CRDB mwaka jana ilikuwa 1,100 mpaka 600.
Mimi nimeanza kujua CRDB 2800, 280.
Ah, unaona sasa.
Mwaka 2021, yes, 2280, yes.
Ah, sasa yeah, unaona sasa sisi Alpha Capital what we do ni on every week tunakuwa tuna session.
Okay.
Every week tuna weekly session ambayo tunahakikisha kwamba tunakupa updates, where to invest, how to invest and what to do with how the market performs. So sisi ni jukumu letu sisi kukupa wewe elimu. Yes.
Okay, Gerard. Nafikiri Gerard, watazamaji wetu leo wamepata uelewa zaidi kuhusiana na mambo ya investment kutoka kwenye saving kwenda kwenye investment. Naamini mimi huwa naamini hela yako ikiwa inafanya kazi na umerelax, alafu ile inakufanyia kazi ni better zaidi kuliko wewe kuifanyia kazi pesa.
Kabisa kabisa. 100%.
Kwa sababu naamini nikija kuwekeza kwenye masoko ya mitaji na dhamana, maana yake nanunua share za kampuni fulani, kampuni X, hiyo kampuni inafanya biashara inanipa mimi faida au napata capital gain, maana yake pesa yangu inakuwa kwenye mzunguko, wakati huo mimi nimerelax, niko beach na kunywa juice. Kwa nafikiri okay, ndio.
Niongezee kimoja hapo. Unawezaje kushiriki session yetu hiyo ya weekend au Ijumaa?
Yes.
How you can attend it ni you have to text us kwenye namba zetu hapo chini za WhatsApp, then tutakuunga kwenye group, then from there tuna share the link for the session and karibuni sana, it's free of charge, kwa hiyo why not? Lakini pia Festus, na swali kwako personally, wewe unawekeza wapi in terms of, sio kampuni precise, kampuni ipi, industry ipi unawekeza kwenye soko letu?
Okay, karibu. Yes. Aha. Aha. Okay, mimi nawekeza kwenye capital market, kwenye soko la hisa la Dar es Salaam.
Sawa, kwenye soko la hisa, ile ndio swali langu direct ni kwamba kwa sababu watangazaji wanataka kujua, kwa sababu wewe ni research analytics wa Global Alpha Capital, so ningependa kujua which industries unavyoona wewe zinakupa gain nzuri au where investment yako lies on.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Okay, ukija kwenye sector basis, mimi investment yangu napenda kuiweka kwenye banking and the investment sector.
Why?
Yes, kwa sababu ukiangalia kwa miaka iliyopita hapa, miaka 5, 4, mwaka jana, mwaka huu, data inanionyesha ndiyo sekta inayo perform zaidi kwenye soko letu.
Ah, kwa hiyo I really like this.
Yes.
Kwa sababu gani? I think it's good pia mtu angeweza kujua kwamba how huyu mtu anajifunza anawekeza wapi, ili mimi pia niweze kujua pa kuanzia.
Yes. Lakini pia ukiangalia pia manufacturing sector pia na yenyewe hatujaiacha nyuma sana, pia inakuja taratibu.
Aha.
Kuna kampuni zinazofanya vizuri kwenye hiyo sekta zinaivuta.
Kama kampuni ipi niulize?
Yes, kampuni kama TTCL inakuja, hiyo ni future, lakini by then ilikuwa ni Twiga Cement ilikuwa inafanya vizuri.
Oh, that's good.
Yes.
Yes, yeah.
Yes, yeah.
Ah, Tanga ile pia inakuja.
Yes, Tanga pia inafanya vizuri.
Ah, that's really good.
Yes. Lakini Tanga naiona kwenye future zaidi ikiwa ikifanya vizuri.
That's really good. So hiyo mimi kama ndo naanza kuwekeza kama mwekezaji, mimi nishajua sasa. Yaani hapa nishapata madini, nishajua pa kuanzia ili nifike kwenye nchi ya ahadi, nishajua bwana, mimi niangalie makampuni ya banking and finance. Na pia nahisi ingekuwa vizuri in the next sessions tuweze kuelezea how to invest, where to start, umeona, what to do, market ikireact hivi, ikireact hivi.
Yes, yeah, where to start, yeah, sure.
I really like this. Yeah, honestly, it's really good.
Yes, okay. Nafikiri tumefika mwisho, tumefika tamati na niwakaribishe, niendelee kuwakumbusha, tuendelee kushare kwa marafiki zetu na kuwapa information kwamba kuna kipindi kizuri ambacho kinakuja kinakupa elimu ya uwekezaji ambayo inakufanya wewe uweze kutengeneza mnyororo wa thamani wa kupata pesa nyingi zaidi na kuongeza kipato chako. Kumbuka na note Alpha Capital. Alpha Capital ni sehemu sahihi ya wewe kuwekeza na itakusaidia kama investment advisor wako na mwanzilishi wa safari yako na kuwa kama protector wako kwenye masuala mazima ya uwekezaji. Ulikuwa nami Festus, moderator wako wa leo, lakini pia nilikuwa na mwenzangu Gerard ambaye tumekupitisha kwenye namna na kwa jinsi gani ya kutoka kwenye kusave kwenda kwenye kuinvest. Niwashukuru sana wote mliofika hapa leo, niwakaribishe kwenye kipindi kijacho. Wasikilizaji wetu, asanteni sana, tukutane kwenye next episode.
Ah, asante sana Festus.
Asante sana Mr. Gerard.
It was nice talking to you and I hope this was really good and educative. Asante sana.
Thank you, thank you so much.
Ah.